Halo, halo, halo. Kitu kizito tena hapa leo nimekuja. Taongea mambo, tachanganya changanya kidogo, mtanisamehe, lakini hali ya nyumbani Tanzania hapa kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Toka uchaguzi wa kiini macho ulivyofanyika, mambo hayaendi sawa kabisa. Hayaendi sawa kabisa. Kwanza nizungumzie kwanza kuhusu swala la utawala feki huu, utawala wa kulazimisha wa Samia na serikali yake. Jambo la kwanza ni kama vile kuna utawala mihimili miwili, yani katika muhimili wa serikali. Mmoja ni kama ni wa Samia akitumia jeshi likiongozwa na Mkunda, likiongozwa na polisi ambao wapo chini ya Abdul, ambao huyu Abdul yeye ni mlawiti, naona wizara yake ni ya ulawiti na ya kuingiza silaha haramu, kwa sababu alijisemea mwenyewe kwenye mtandao kwamba analawiti watu, anapenda kulawiti watu, hatumsemi sisi, alijisema yeye mwenyewe eti ndo anaongoza nani kikosi cha silaha, kuingiza silaha haramu. Haki ya kweli. Na kina Mkunda wapo kimya tu. Wanamsikiliza kwa sababu wanakula mabilioni ya mapesa. Wanauza utu wao. Hilo la kwanza. La pili, kundi la pili kwenye hiyo hiyo nani muhimili wa serikali ni makamu wake Nchimbi. Kwa sababu inaonekana kama alipo Samia Nchimbi hayupo. Lakini inaweza kuwa ni hadaa tu ili tuone kuwa hawa watu hawaelewani, kumbe lao moja. Maana Balozi Polepole alishawahi kutuambia, Mungu amsaidie huko aliko Balozi Polepole, sijui yuko wapi maskini. Jamani, kusema ukweli mtu anapotezwa. Alisema Balozi Polepole kusema kuwa hawa watu CCM tabia yao ni kama mbwa mwitu, au fisi wale au simba. Yaani wanapokuwa wanakula wanaweza hata kuumana na kutiana ngeu. Lakini wakimaliza lao moja. Kwa hiyo ndio tabia za CCM, ndio tabia za nani, za fisi, Au za mbwa. Mbwa mwitu. Yaani ndio tabia zao hizo. Sasa huyu Samia kajikita Zenji, yuko Zenji, mambo yake mengi sasa hivi anayafanyia akiwa Zenji. Sasa yeye alishinda 98%. Zenji wana rais wao Hussein Mwinyi. Yeye anafanya nini huko? Yeye si rais wa Tanzania nzima, na tuseme ni Tanganyika na Zanzibar. Sasa mbona yuko Zanzibar tu? Sasa kuna marais wawili kule. Tanganyika kamwachia nani? Au ndo kamwachia huyo Mwigulu? Maana tunaona Nchimbi hasemi kitu. Yupo kimya tu. Sasa sijui makamu ni Mwigulu, sijui ni Abdul, sijui ni nani, hata hatujui. Sijui ni Mchengerwa, yani hata hatujui kwa kweli. Serikali inavyoendeshwa safari hii. Watajuana wenyewe. Sijui ni Kikwete, yani hatujui. Yaani sasa huyu Samia kawauzia Waomani wa jomba zake bandari ya Tanganyika. Katuacha Tanganyika uchi. Na hela wafaidi wa Arabu na yeye na kundi lake. Alafu kakimbilia Zanzibar. Watalii wanaenda Zanzibar. Ila kuiba bandari ya Tanganyika. Kwa nini anatuacha uchi wa Tanzania kuchukua bandari yetu? Mkunda anasemaje kuhusu hili bandari yetu kuchukuliwa na Waomani? Bandari ni lango la nchi. Lango la nchi. Yeye anaenda kuwapa Waarabu. Pesa wanafaidi Waarabu wajomba zake. Kwa nini? Ni hatari. Alafu hapo hapo anawaondoa Wamasai Ngorongoro. Waarabu wanasafirisha wanyama kila siku. Ili watoto wetu baadaye waje wasome tu kwenye historia kwamba kulikuwa na simba anafanana hivi, wanaonyeshwa picha tu, simba anafanana hivi, twiga anafanana hivi, shingo yake ndefu. Maana wanyama wote wataisha. Hao Waarabu huko kwao watatengeneza reserve za wanyama. Watu sasa watakuwa wanaenda kuangalia wanyama huko, hao Waarabu watakuwa hawaji tena kuangalia wanyama huko kwetu, maana watakuwa wamewamaliza. Mandege kila siku yanatua hapo. Wewe Mkunda huyaoni? Huyaoni?
Anawaita wakuu wa jeshi eti Zenji. Kwanza wengi wao ni Wazenji. Na wengi ni Waislamu. Sio kwamba nawasemea Waislamu na waonea Waislamu, lakini tuangalie uwiano jamani, eh? Tuangalie uwiano. Tanzania nzima hii, yani tuseme labda 70% ni Wakristo madini mbalimbali. 40% ndio Waislamu wa dini nao mbalimbali, Shia na Suni na sijui watu gani wa India hao. Lakini wengi Wakristo ndio pasenti kubwa. Lakini mbona kwenye jeshi uwiano hauendani hata kwenye mawizara? Inaelekea kama Waislamu ndio wameshika nyadhifa zile kubwa kubwa. Alafu sana sana Wazenji wengi wamekuja Tanzania kwenye majeshi. Kwa nini? Huyu Mkunda anakubali Tanganyika wauliwe, bandari iuzwe Tanganyika, yeye yupo kimya tu, anafaidi mabilioni aliyopewa. Yaani kuna uwezekano atakuwa analala na Samia huyu. Kwa nini anyenyekee namna hii? Yaani kweli Watanganyika wake wanauliwa, wanauawa kiasi hiki, yeye yupo kimya tu anacheka cheka tu na uso wake mweupe ule. Haki ya kweli jamani. Ndio maana watu wanasema jeshi lilikuwa wakati ule kina Musuguri bwana, jeshi ndio lilikuwa jeshi lile. Sasa mtu mweupe mkuu wa majeshi anatakatisha uso. Jamani, sina hamu mimi. Tutasikia mengi kwa kweli. Maana tunasikia Samia mwenyewe akilewa. Yeyote anayemchekea halali yake. Sasa huwezi kujua, Huwezi kujua lipi linaendelea na huyu nani na huyu Mkunda. Maana sio kwa kunyenyekea huko jamani. Nyinyi mnaonaje wenzangu? Mbona ni maajabu sana? Tuliona nani Samia alivyokumbatiana na yule Chivayo Mzimbabwe, yule bonge yule Ikulu tena, Na bendera, Bendera inapepea ya Tanzania. Yaani aibu tulipata Tanganyika, haki ya Mungu. Kavaa kanga, Kavaa kanga. Mkunda ukuiona wewe hiyo nani? Hiyo si ni kashfa hiyo? Ikulu ya Tanganyika. Mbona ikulu ya Zanzibar havai hivyo? Mbona havai, hatoki na kanga? Yaani anatoka na kanga ikulu ya Tanganyika. Yaani Watanganyika. Ya kweli. Mbona tumefanya manini sijui. Yaani huyo Mkunda anajisikiaje? Watu wanalalamika ndugu zao wameuliwa, Na maiti hazionekani. Ye ana roho gani? Alafu bosi wake ambaye ni Abdul, Bosi wake ni Abdul. Hawa watu hata wakikaa, yani hata hawa hii serikali hata wakae miaka 5 watamaliza miaka hiyo 5, lakini serikali ijayo ikija lazima watu wafunguliwe mashtaka. Maana wanatuona si mazombi, sijui wanatuona wapuuzi gani sijui. Wana kiburi, hawana heshima, hawana huruma, Ni watu sijui wametoka sayari gani jamani, Kuna huyu Mwigulu, anafokea watu tu, naye kasema eti oh, watu wanasema ninafoka foka sana, mimi sijaja kupendwa hapa. Kwa nani amemwambia kwamba anataka kupendwa, anataka apendwe? Nani ampende kwanza? Kwa hiyo na maana yanayoongelewa anayasikia, Ndio maana alikuwa anafoka foka. Alivyokuwa anafoka foka, nafikiri alikuwa anasafiri safiri sana, Mara huku mara huku, mikutano isiyokuwa na mkia wala kichwa. Naona wakati ule tulikuwa tunamuona wote atembei na mke wake. Hasira ndio zilikuwa zimempanda, maana hana mahusiano, hafanyi ngono, ndio anafoka foka ovyo. Siku hizi namuona kapunguza kidogo kufoka. Naona kapata kijidada cha UVCCM kati ya wale walioenda waliojidai mananiwa, waliojidai waliojidai eti Wakatoliki. Wakatoliki gani? Nyuso zao ziko kama puza.
Kama mnajua puza, mtu akiwa sura ya puza yukoje? Ndio wale UVCCM wale walio nini walienda kumshtaki Father Kitima, eh? Sasa naona homoni za Mwigulu zimeshuka sasa. Ndio aibu inampata kidogo baada ya kupata kufanya ngono na wana CCM. Makubwa. Jana eti kawaita wa machinga. Jamani, upuuzi wa hii serikali. Ndio maana nacheka jamani, msifikiri na mimi kichaa. Kwa kweli naweza nikapata kichaa, maana mambo wanayoyafanya watu unaweza ukawehuka. Yaani unaweza ukacheka ukawehuka mpaka mishipa ikakusimama. Maana mambo wanayoyafanya kwa kweli sio ya dunia hii. Ni ya dunia ya ajabu kabisa. Jana kawaita eti wamachinga sijui, watu wa bajaji sijui, watu wa bodaboda kuongea eti sijui upuuzi gani, mambo ya usafiri, kutatua matatizo. Kwanza hao walioenda wote ni CCM, wengi wao wote ni CCM. Ni wale waliopewa bajaji sijui pikipiki wakati wa kampeni, wote hao. Sasa wanaanza eti ndugu waziri mkuu, anamtambua nani kama waziri mkuu? Kwa sababu wanajuaje protocol kwamba ukiwa unaongea lazima uanze na kumtaja waziri mkuu? Wanajuaje? Hawaji, kwa sababu mtu kama ni watu wamechukuliwa tu randomly hawajui. Huwezi kujua kama kuna kutamka eti uanze na ndugu waziri mkuu, eti unafuata protocol, waziri mkuu mgeni rasmi, alafu anayefuata anayefuata anayefuata. Mtu wamechukuliwa tu randomly, angeanza tu kusema tunashukuru kwa kupata hii nafasi. Lakini wao wanaanza na nani, waziri mkuu sijui ni na nini. Ujue hao wamepangwa ni hivi CCM tu hao. Nani anawatambua kwanza? Alafu kwa nini afanye mkutano na wale watu wale walioumia wale? Wale walioumia nani wakati wa nani wakati wa maandamano ya. Kwa nini hanini? Kwa nini hafanyi mkutano na wale watu walioumia? Si aliwaona waliovunjwa miguu wanapelekwa mahakamani, wamevunjwa viungo na polisi? Au kwa nini afanye mkutano kuwaita ndugu wa wale waliouawa? Kwa sababu bosi wake Samia ameshasema kwamba aliwasamehe wale walioitwa wahaini, wahaini wa TZ. Alisema kwamba ni wahaini, alisema kwamba amewasamehe walifuata mkumbo wengine nini? Alafu akakiri akiwaambia wale wazee wa Dar es Salaam wale wazee wa uongo uongo, wale wazee wa Dar es Salaam. Akawaambia kwamba wale nani waliouawa ilikuwa haki yao, kwa sababu mlitaka tuwachekee tu mpaka wapindue nchi. Aliwaambia nani kwamba wanaenda kupindua nchi? Watu wenyewe wale walivyokuwa walikuwa wanaenda kupindua nchi. Mara wasema walikuwa wanaenda kupindua nchi, mara wasema walikuwa wamechoma vitu, sijui wamechoma nini. Si tuelewe lipi sasa? Mara walikuwa vibaka wamefuata mkumbo. Mara yani ni upuuzi mtupu Tanzania hii jamani. Upuuzi mtupu. Sasa aliwaambia wale wazee kwamba wale waliuliwa, nguvu iliyotumika ilikuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo Mwigulu wajue hapo kwamba na huyo Mkunda wajue kwamba bosi wao walisema, Samia alisema kwamba nguvu iliyotumika, yani kuwaua wale watoto na wale waliokufa waliofuatwa majumbani kuuawa, hiyo nguvu iliyotumika ilikuwa ni sawa sawa. Yani ilihalalishwa. Kwa hiyo Mkunda ina maana ulihalalisha Watanganyika wenzio wauawe wafuatwe mpaka majumbani. Sasa nguvu ilikuwa sawa sawa vipi hapo? Watoto wadogo waliopasuliwa vichwa, nguvu ilikuwa sawa sawa kivipi? Kama sio ushetani huo, unawezaje kuongea kitu kama hicho? Alafu wewe ni rais umezaa. Amezaa kweli huyo au alipandikizwa tu hao watoto? Sasa yeye Mwigulu, kwanza jina yake sio Mwigulu. Ndio maana hata mkiomba Mungu amwadhibu haadhibiwi kwa sababu jina lake sio Mwigulu, ni Maderu. Muombeeni Maderu apate mabaya, sio Mwigulu. Mwigulu sio jina lake. Si aliliiba tu kusomea vyeti. Yaani homoni zake saizi zimeshuka. Ndio Anajidai kuwasaidia sijui wajasiriamali, wasafirishaji, sijui wa nini. Yeye endelee tu huko kutembea na hivyo CCM hivyo alivyovituma kwenda kuongea sijui Vatican nani, ubalozi wa nani wa Vatican. Anajidai kuwasaidia. Kwanza hawa wanaowasaidia sijui hao wabajaji watatumia barabara gani hao wasafirishaji? Watatumia barabara gani? Barabara hizi zenyewe za Tanzania hizi, Hapo hapo Dar es Salaam hapo alipowaitia hapo sijui Dodoma Dar es Salaam hapo. Barabara zimejaa mashimo, Na nyingine zinatengenezwa haziishi. Yaani tatizo badala kutatua barabara kwanza ndio washughulike nao watu wasafirishaji, Ajue tunatatua vipi foleni. Foleni haziishi, mtu masaa 4 upo njiani. Yaani mtu anatoka Dar es Salaam anasafiri kwenda sijui Sumbawanga anafika, lakini mtu anayetoka nani Kariakoo kwenda Kinondoni eti hajafika. Foleni eti njiani. Sasa wewe unatatua watu wapate urahisi wa sijui kuendesha mabajaji yao na mapikipiki na mabasi, watapita njia gani? Njia hizo za Dar es Salaam hizo. Magari yenyewe yamejazana Dar es Salaam hapo, yani kama utitiri. Kama utitiri. Vituoni eti mpaka mabasi yajae ndio watu wabanane. Wanapumuliana kuambukizana upele tu. Makalio, vichwa vimetokeza nje. Milango imefungwa, watu wanakohoa, jamani. Magari afu yamejaa kituoni, alafu yote mpaka yajaze. Alafu hamna foleni kusema kwamba lijae hili liondoke, yote yamesimama na yote yanapandisha watu. Alafu wakati wa kuingia eti upuuzi uko Tanzania jamani. Yaani gari inatembea haisimami, inabidi uingie huku gari inatembea. Sasa tunawasaidiaje watu ambao ni wazee, wagonjwa, watoto wadogo, watu wenye mimba, au wanini walemavu, tunawasaidiaje katika hayo? Anatatuaje matatizo kama hayo huyu Madelu? Kazi mabeberu wanatuonea wivu, mabeberu wanatuonea wivu kubanana kwenye magari, Kuambukizana upele na kuambukizana majasho. Anaona sawa tu. Anaona sawa tu. Atatue matatizo hayo. Unakuta nani watoto hawana magari ya shule. Hawana magari ya shule, huo usafiri. Hawana magari ya shule. Watoto wanaamka saa 11 wanaamshwa na wazazi wao. Saa 11 kwenda shule, watoto wadogo. Kuwahi usafiri. Wanafika kituoni wanakaa masaa mawili kusubiri kuingia kwenye basi. Na makonda hawachukui wanafunzi mpaka basi lijae. Sasa basi limejaa, au wanafunzi wataingia watakaa wapi? Kwenye keria. Yaani upuuzi huko Tanzania. Atatue matatizo kama haya huyu Chalamila mropokaji na huyu Mwigulu. Hayo hawayaoni, ila kuongelea tu sijui vikundi gani, sijui leo vikundi gani. Upuuzi mtupu. Sasa yani huyu Madelu na mwenzie nani mropokaji nani? Mropokaji nani huyu Chalamila. Wao kwa sababu watoto wao wanaingia mabasi wanasoma shule za private na wanapelekwa na mabasi maalum. Kwa hiyo hii adha ya nini kweli hawaioni. Hawaioni kabisa. Hawaioni. Ni watoto wa maskini tu ndio wanaopata hizo kero. Mtu sasa kweli atakuwa na akili kweli. Atakuwa na akili kweli amke saa 11 arudi saa 2 ya usiku, Kesho yake tena saa 11, alafu hamna kupumzika. Jumamosi tena waende shule, Jumapili. Jamani, mambo ya ajabu. Mambo kama hayo ndio washughulike. Mabasi yenyewe sasa unapanda mmejaa mmejaa. Kushuka sasa kazi. Kushuka eti mpaka upige kelele konda na shuka. Hey. Sasa bubu atasemaje? Ina maana bubu asipande mabasi. Vipofu watajuaje kama hapa nashuka nimefika? Atajuaje? Alafu mnaambiwa rudi nyuma, rudi nyuma, geukianeni, geukianeni. Mambo kama hayo, upuzi mtupu, ustaarabu hamna Tanzania. Ye Madelo anasemaje kuhusu haya mambo? Anasemaje kuhusu haya mambo? Anashughulikia tu kuwaita waendesha bajaji sijui na nini. Watasafiri vipi? Watasafirishaje watu katika hali kama hiyo?
Vurugu tupu kwenye stendi ya mabasi, watu wanaingilia madirishani au anaoongea nao Watu wanaingilia madirishani, magari hayajasimama yako kwenye mwendo, watu wanakimbizana wanaingia, Vurugu vurugu tupu. Kwa nini asifike nani kwenye vituo vya mabasi kuangalia mambo kama hayo? Anawaita eti kwenye ukumbi gani kuongea nao? Anaongea nao kwenye maukumbi. Aende kwenye vituo vya mabasi aangalie hali, watu wanaingilia madirishani, wanaminyana, sijui mpaka mtu kama mgonjwa unaweza kufa hapo. Anaongelea mambo ya hovyo tu. Sawa na mwenyewe nani huyu Chalamila. Wasifikiri mambo wanayoongea hayo yani hatuyaoni. Tunayaona sana. Tunayaona sana. Na tunategemea wao ndio wamejipachika madarakani, basi watatua haya matatizo. Lakini yani baada ya kufanya jambo A wanafanya jambo D. Sijui tuwaeleweje kwa kweli. Yani hata kuna au huyo Chalamila sasa, Au nani watu wana nani watu waliokuwa wanaenda wapi kwa eti kumshtaki nani Padri nani Kitima, Sijui na Ruwaichi kwamba wameongea mambo ya siasa sijui nini na nini. Kwanza wale waandishi wa habari wangewauliza, Hivi huyo Kitima mnayeenda kumshtaki, Alipopigwa, alipo karibu auawe, alivyopigwa karibu auawe, je, hizi habari mlizisikia? Wangemuuliza. Lakini kwa sababu ni vyombo vya dola vyenyewe vimepangwa, vyombo vya habari vyenyewe wamepangwa, ndio wao hivi CCM, Wanapewa pesa na serikali, hawaulizi maswali ya kina. Wangewauliza, je, mna habari kwamba nani Kitima huyo alitaka kuuawa? Mlikuwa na habari? Je, mlifanya maandamano kumtetea muumini mwenzenu? Kwa sababu kipindi hicho alikuwa hajaongea mambo ya siasa. Kwa nini hawakumtetea? Kwa nini hawakumtetea? Ila alivyoongea mambo ya siasa, ndo wamekumbuka kwamba oh, huyu ni Mkatoliki. Hatakiwi kuongea. Angekufa je? Nao aliongozana nao wote nyuso zao za puza. Kwanza tusiwaongelee sana. Kiongozi wao huyo mwenyewe sijui anaitwa nani yule, UVCCM. Tumbo limejaa utafikiri hajaenda choo wiki tatu. Apunguze kwanza nani shibe. Kajaa tu kajaza mavyakula, hajaenda choo, hasira zimemjaa, anaongea ana hema. Anaongea na ajali afya yake kwanza, ajiangalie afya yake, aende huko kwa Mchengerwa, amtafutie daktari, amwangalie tumbo lake hilo. Inaelekea hajaenda choo haja kubwa wiki tatu hiyo. Na anajidai anamsema Kitima. Haya, anakuja huyu Maderu na Chalamila. Eti watu jana eti wamewakamata wa China, sijui eti wamewakamata wa China na hela. Wamewakamata na hela eti wameficha majumbani. Chalamila anakuja anaropoka eti oh, mtu huruhusiwi kuwa na milioni 10, sijui milioni 10. Upuuzi gani mnatuambia wewe Chalamila? Wewe Chalamila, si ndio wewe ulimwambia mama mjamzito kwamba amwambie mume wake ampasue, amfanyie upasuaji, Mume wake amfanyie upasuaji kwa sababu alishangaa kuchangia gloves na nani na mikasi hospitali. Serikali ambayo inajidai kwamba mabeberu wanatuonea wivu. Wewe Chalamila, wewe nikukumbushe tena, wewe si una mke na watoto wewe? Mke wako umemfanyia operation ngapi? Maana ulimwambia yule mama alete mkasi na gloves, nani kama ameshindwa amwambie mume wake amfanyie operation. Wewe mke wako umemfanyia operation ngapi? Yaani wapuuzi kama hawa ndio wanaongoza serikali eti. Wapuuzi kama hawa. Ni hatari kwa kweli. Alafu anasema milioni 10 mtu huruhusiwi kuwa nazo. Alafu vyombo vyao hivyo vya habari vikaripoti kwamba oh, wakati wapo pale na wale mapolisi feki na TAKUKURU feki, eti wanajidai kwenda kuwakamata wale wa China, wanaongea eti oh, ziko wamekamatwa na bilioni 6. Ila vyombo hivyo hivyo vya wao serikali wamefikishwa mahakamani hao wa China, eti oh, hao wa China wamekamatwa na nani? Wamekamatwa na Bilioni 2. Yaani imetoka bilioni 6 sasa imekuwa bilioni 2. Ama kweli. Alafu hivi wenyewe wana intelligence si kali mpaka wamemkamata huyo nani huyo au wa China. Hawakumuona yule mtoto wa mkuu wa usalama yule Momba. Momba mkuu wa usalama wa taifa wa Tanzania. Mwanae wa kike yule. Yuko nyumbani kwao, akawa anajigamba ameshika madola, malaki ya madola za Kimarekani. Ameshika mkononi, yuko nyumbani kwao anawaonyesha watu kidole cha kati. Ina maana Mwigulu na Chalamila hakuiona hiyo clip. Hakuiona. Wameiona sana, lakini kwa nini hawakumfuata kwenda kumkamata baba yao kumuuliza? Kwa nini hawakusema? Chalamila hakutangaza kwamba mtu nani nyumbani usiwe na zaidi ya milioni 10? Kwa zile malaki aliyoshika yule mtoto ilikuwa ni shilingi ngapi? Ilikuwa ni shilingi ngapi wa Chalamila? Yaani kichwa kama kiazi mbatata, yani kilichochomwa. Yaani upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu we, nani Chalamila. Yaani sijui uko shuleni sijui ulikuwa unafaulu faulu vipi? Naona ni wale ambao wanasemaga ni wanakuwa na akili nyingi lakini ni vichaa. Yaani unakuwa na akili nyingi mpaka unakuwa kichaa. Kwa hiyo huyo ni kichaa mmoja wapo huyo. Swala la kufanya aambiwe tu Mchengerwa ampeleke Mirembe, watupunguzie nani? Watupunguzie watu nani waropokaji nani mitaani. Na maderu huyo wote wapelekwe Mirembe hapo. Wapelekwe Mirembe. Hata huyo rais wao wapelekwe Mirembe wafanyiwe uchunguzi. Hawawezi wakatuletea mambo ya ajabu serikalini. Sasa anaondolewa eti nani? Anaondolewa nani Simbachawene akawekwa huyo nani sijui Katambi sijui Kitambi Katambi. Kosa lake Simbachawene nini? Kosa lake Simbachawene nini? Au kina Katambi hao si walitoka nani? Walitoka Chadema. Walitoka Chadema wakaingia kwa ajili ya kurubuniwa pesa, wakaingia CCM. CCM ilikuwa ina uadilifu gani? Walivyoingia CCM walikuwa na uadilifu gani? Na sasa hivi ndio wamezidisha madhambi ya kuua watu, wana uadilifu gani CCM? Hawana uadilifu wowote. Kwa hiyo watu kama kina Katambi hawa ni kwamba hawa hao mabeberu wanaowasema wanaweza wakaiuza nchi hawa kwa mabeberu. Yaani wakipewa tu pesa, mabilioni ya mapesa, wataiuza hata hiyo CCM hiyo. Wataiuza kwa hao mabeberu wanaowasema. Wao wanafuata hela tu. Kama wangekuwa wanafuata uadilifu, wangebaki Chadema. Wangebaki Chadema. Wameendaje CCM ambako hakuna uadilifu? Si ni upuuzi tu wanatufanyia huu jamani. Kiini macho. Anachaguliwa Makonda eti nani sijui waziri wa vijana sijui. Makonda huyu si tunaambiwa ana uadilifu gani huyu? Tunaambiwa ana majumba Kigamboni. Humo kwenye majumba yake tunaambiwa kuna sehemu za kuulia watu huko. Alafu anaendaga kanisani tu Makonda, analia na kulia kabisa. Eti anaombewa na watumishi. Huyu Makonda siku akija kuombewa na watumishi wa kweli wa Mungu, wanaomwamini Mungu kweli, wanaoomba na kufunga, atajikuta anaropoka mambo anayoyafanya huyu. Na wakati mwingine hapo anapolia labda anakuwa anatubu mambo anayokuwa anayafanya. Huwezi wewe ukaua watu, ukafanya mambo ya ajabu, ukateka watu, ukawapeleka Kigamboni huko, Watu wanateswa, Serikali hii unajua kabisa kwamba imeua watu na wewe unajua, Alafu leo hii unajifanya unakubali kuingia kwenye hiyo serikali kwa uadilifu upi? Arusha huko wewe ulikuwa nani mbunge wa Arusha. Mbona wameuawa watu wengi tu Arusha huko, Na sasa hivi hiyo tume aliyoichagua nani Samia huko Arusha, iko Arusha huko. Hujaona klipu za wale wamama waliosema watoto wao wameuliwa, wameenda mpaka nani hospitali maiti hawajazipata, Na wamekuta viatu. Hujaona uwe Makonda huko Arusha, na wewe ni mbunge wa Arusha. Kwa nini mnatufanyia mambo ya ajabu na upuuzi Tanzania jamani? Kwa nini mnatufanyia mambo ya ajabu namna hiyo? Yaani nyinyi ni mashetani, ni mashetani wa hali ya juu. Ni mashetani, ma sell out. Mabeberu hao wakiwapeni pesa nyinyi mtaiuza Tanzania, mtauza hata wake zenu nyinyi. Mtauza hata wake zenu. Mlivyo. Yaani Mawaziri au sasa hao mawaziri wamebadilishwa. Mbona kina Mchengerwa waona hawajabadilishwa? Wana ujuzi gani? Yaani wanateuliwa wao tu, eh? Mama rais, mwanaye Abdulu waziri wa utekaji na ulawiti, Wanu waziri wa elimu kuzorotesha elimu ya watoto wa Tanganyika. Mchengerwa wizara ya afya kwenda kuchoma mafaili ya nani wizarani yaliyoonyesha kwamba watu wameuawa wangapi, watoto wamekufa wangapi, na kuvuruga nani takwimu huko. Haya, Chivayo yule Mzimbabwe alipiga picha Ikulu na Samia, waziri wa ulinzi huyo, mjue ni waziri wa ulinzi huyo, muingiza silaha nzito za kuua watu huyo. Alafu Kiziga ndo makamu wa nani wa Chivayo huyo, kuingiza silaha nzito na kununua nani, kununua magwanda ya nani ya jeshi, Kumwombea Mkunda kwamba tunaleta magwanda ya majeshi ya jeshi. Yaani tunaongozwa na watu ambao hawana uchungu kabisa na nani na serikali, Hawana uchungu kabisa, eh? Alafu ukoo mzima, eh? Ukoo mzima wamejaa Ikulu, eh? Bila hata aibu, ukoo mzima wamejaa Ikulu, eh? Yeye kaenda Zenji, pale nani Ikulu kaachia uzinzi tu unafanyika pale. Mchengerwa na mke wake, sijui mkwe wake na nani wake, shemeji yake sijui na nani wake, uzinzi tu unafanyika pale Ikulu, eh? Yeye kaenda zake Zenji, eh? Kaenda zake Zenji, eh? Huko Zenji mbona havai kanga kutoka nani kupokea watu, Haya, wale vilema waliotoka Zenji, wale wapwa zake wabunge wale vilema waliotoka Zenji, eh? Kwa hiyo wapo Zenji au wako Tanganyika? Maana wameletwa ili kusudi wamepewa ubunge wa viti maalum ili wao wanapata milioni 18 kila mwezi, eh? Alafu kila kikao hawaongei, maana huyu mwingine bubu, mwingine sijui kiwete gani. Kwa hiyo wao wanaingiziwa 600,000, kwa ukiwete wao wametoka Zanzibar, eh? Tanzania Tanganyika hakuna vilema? Yaani vilema wa Tanganyika wao hawatakiwi kufaidi mali yao, wafaidi vilema wa Zanzibar tu. Mbona mnatuona wapumbavu sana, eh? Yaani huyu Mkunda aliye chini ya Chivayo, kwa sababu Chivayo ndo aliye nani aliyeleta silaha akamletea Abdul, Akamletea Abdul ndo kasambaza hayo manani masilaha kwa kina Mafwele kwa kina nani, ndo utapeli unaendelea mpaka sasa, Utapeli unaendelea mpaka sasa. Utapeli sijui nani, utekaji na uuaji unaendelea mpaka sasa, eh? Na kwa nini mnateka watu? Kwa nini mnateka watu na polisi wameambiwa kabisa na Simbachawene kwamba wasiende kuteka watu, wasiende kunani kukamata watu wakiwa wamevaa kiraia? Au ndio sababu ametolewa, eh? Kwa sababu atatolewaje mtu amesema kwamba polisi wasiende kukamata watu wakiwa wamevaa kiraia? Lazima wajitambulishe na lazima wapite kwa nani? Kwa mwenyekiti sijui wa kijiji sijui wa nini wa nini, eh? Kwa nini ametolewa, eh? Anatakiwa mtu ambaye hafuati utaratibu ndio anatakiwa nani? Yaani inakuwa kama nchi ya nini? Yaani ni Banana Republic kwa kweli, eh? Ni Banana Republic, alafu ni nchi ambayo yani mwenye nguvu na mwenye pesa ndio anaweza kutawala. Tutafika kweli, eh? Lakini hata kama mtatawala miaka 5 iishe, mnaendelea kutawala, ikiisha hiyo miaka 5 serikali itakayokuja nawaambia kabisa kwamba haitakuwa ya CCM. Na kwa kuwa haitakuwa ya CCM, mtashitakiwa wote kuanzia Samia na ukoo wako wote mpaka huyo Chivayo huyo, naye tumbo kama amejaa tumbo utafikiri hajaenda choo kikubwa mwezi mzima yule. Alafu anakuja kutuchafulia ikulu yetu pale, eh? Akajambe jambe huko Zimbabwe huko, sio kuja kutujambia ikulu yetu, tumbo kubwa, eh? Akajambia huko kwao Zimbabwe huko, sio ikulu yetu kutuharibia ikulu. Kwa nini wanatupandisha hasira, eh? Wanatuudhi, wanatufanyia kiburi, hawajali, Kufa kwetu hawajali, eh? Kuumia kwetu hawajali, umaskini wetu hawajali, eh? Wanatufanyia vini macho tu. Yani nchi imekuwa kama ya mazingaombwe, vichekesho, eh?
Vile vya zamani tulikuwa tunaonyesha eti mtu kakatwa kichwa, kichwa kiko huku, mwili uko huku, mazingaombwe matupu. Yaani tunaendeshwa, sijui tunaendeshwa na waganga wa kienyeji, eh? Nadhani tunaendeshwa na waganga wa kienyeji kweli, eh? Kwa sababu kama watu wenyewe waombaji wenyewe ndio kina nani? Waombaji wenyewe ndio kina Mwamposa, eh? Haki ya kweli. Ni maajabu, Ni maajabu, Maana tangu Mwamposa aanze kuuza maudongo yake na manani na mafuta hayo na mimaji yake, watu wangapi sijui wamebarikiwa nayo mimaji na mafuta, Sijui wamebarikiwa watu wangapi. Yaani ku brainwash watu tu, eh? Jamani, eh? Sasa kwa kweli cha kufanya mimi ninachomshauri nani Mkunda, ninachomshauri Mkunda, yani ninachomshauri Samia ni kwamba ili tujue kwamba hii serikali ni ya upuuzi, yani wasifanye upuuzi nusu nusu, Wafanye upuuzi kamili. Kwa hiyo cha kufanya upuuzi kamili ni kwamba namshauri amweke Abduli awe rais, Mchengerwa mkwe wake awe waziri mkuu, Wanu awe makamu wa rais, awe makamu wa Abdul, alafu waziri wa ulinzi awe Chivayo, yule mbonge Mzimbabwe yule, ale aje yule, maana si anaweza katoa mtu Zanzibar kumleta Wanu kwenye wizara ambayo sio ya nani, ya muungano. Kwa hiyo inawezekana pia kwa upumbavu wanaofanya amtoe Chivayo bonge kule Zimbabwe, amleta awe waziri wa ulinzi, atuingizie silaha vizuri, silaha nzito nani Tanganyika. Alafu Kikwete amweke awe waziri wa mambo ya nje, awe anasafiri safiri, anazurura zurura huku na huku, ili upuuzi huo uwe upuuzi kamili, Sio upuuzi nusu nusu, Sio upuuzi nusu nusu, Alafu Mkunda tunataka tumwambie Mkunda na Samia, tunataka bandari yetu, bandari. Mkunda, unasemaje kuhusu bandari? Wewe ukiwa kama mkuu wa majeshi, tena mkuu wa majeshi wa Tanzania, yani ina maana Tanganyika na pamoja na Zanzibar. Utuambie Tanganyika yetu, bandari yetu kwa nini imeuzwa na kwa nini bandari ya Zanzibar haijauzwa? Utuambie Mkunda kwamba kwa nini uliruhusu silaha ziingizwe na Chivayo na Abdulu azipokee na Momba, wewe ulikuwa wapi? Na kwa nini uliruhusu hizo silaha zitumike kuua Watanganyika wenzio, wewe ulikuwa wapi? Mkunda, tunataka utuambie polisi wavae uniform wanapokamata watu hata kama wana makosa. Mkunda, tunataka utuambie waliokufa wote maiti zao wapewe ndugu zao, kwa sababu umeyasikia tume wanavyowauliza watu, umesikia na umeona kwenye vikao vyao ndugu waliouliwa ndugu zao, umesikia, usijifanye hujasikia. Mkunda, tunasema tunataka Ngorongoro wanyama wetu wasiibiwe, na wale Wamasai waliofukuzwa Ngorongoro warudishwe, Waarabu wa Omani waliochukua Ngorongoro na Serengeti, mpaka Serengeti ukifika pale unaambiwa karibu nani unini Uarabuni sijui, uwaondoe hao wa Omani, utuachie wanyama wetu. Una habari kwamba wanyama wetu wanachukuliwa kila mara? Una habari? Kwa nini umekaa kimya? Utuambie. Alafu Mkunda, wale uliosema kuwa walikuwa wanafanya fujo wakati ule siku ile ya maandamano, ukasema kwamba walifanya fujo. Je, ulikubali kwamba adhabu yao kwamba nani jeshi lilitumia nguvu sawa? Je, ilikuwa nguvu ni sawa kuwaua? Ulikubaliana na hilo alilosema nani Samia akiwaambia wale wazee? Ulikubali we Mkunda? Kwa hiyo tunachotaka kwa kweli, Tuachie upuuzi mnaofanya huo, mtuachie huo upuuzi unaofanya, mtangazie dunia kwamba nchi hii sasa hivi inaongozwa na wapuuzi, inaongozwa na wapuuzi. Mtuambie hilo ndio tujue, mtuachie nchi yetu. Nitakuja kuongea mengine tena. Mimi Mama Kizito hapa, kwa elimu.